Gani na karibu mtazamaji wa ZBC katika kipindi cha Rada. Kama ilivyoada, Jumamosi nyingine tena tunakutana kujadili matukio kadhaa ambayo yamejiri katika takriban wiki nzima. Tunakusanya hapa na kuyajadili nikiwa pamoja na wachambuzi studioni. Mimi ni Asha Ahmed Omar, lakini kabla yote na tuangazie muhtasari wa habari kuu leo hii. Habari kuu katika Rada leo hii: Dkt. Mwinyi awataka mawaziri kusema ukweli wanapolazimika kuwajibika. Watu wanaodhaniwa kuwa ni Wamasai wamemjeruhi afisa wa Mji Mkongwe. Na ugonjwa wa macho mekundu umeendelea kuongezeka. Na mtazamaji, baada ya kupata muhtasari wa habari kuu leo hii, basi studioni mimi ni Asha Ahmed Omar, lakini pia nitashirikiana naye Bwana Ali Makame Isa ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa pamoja na kijamii. Hali kadhalika pia nitakuwa naye Bwana Abdulhamid Mshangama ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi. Lakini kabla ya yote kuweza kuanza kuchambua habari zetu, basi hebu tupate funzo la wiki.
Karibu Mwanarada, hili ni funzo la wiki. Watu wengi hutumia saa nyingi kukaa kitako bila kusimama, kwenye gari za safari ndefu, shuleni, ofisini na hata nyumbani tukiangalia TV. Wanasayansi na wataalamu wa matibabu wameonyesha kuwa kukaa sana kunaweza kusababisha hali mbaya za kiafya zinazoweza kudhoofisha, pia kusababisha magonjwa kama kisukari, magonjwa ya moyo, baadhi ya saratani, unene na kadhalika. Utajiepusha vipi? Jaribu kuweka alamu itakayokukumbusha kila baada ya muda mrefu uliokaa mahali. Pia unaweza ukasimama baada ya kuona umekaa muda mrefu. Kunywa maji mengi yatakayokufanya uinuke mara kwa mara kwenda kujisaidia. Fanya mazoezi, ruka kamba, tembea, kimbia, hata kuendesha baiskeli. Angalia kinachokufaa. Leo tumewafunza na hilo. Jaribu kuyafanyia kazi uishi kwa furaha. Mpaka wiki ijayo, bye bye.
Tunaweza kujifunza nini na mfumo wetu wa maisha ambao tunakaa pengine kwa muda mrefu zaidi, ukitoka ofisini unaingia kwenye gari? Kuna kitu chochote ambacho tumepata?
Tumepata kwa sababu kila kitu inakuwa na kiasi chake. Maanake sio kukaa tu, hata kula. Ikiwa hukula kwa kiasi, matokeo yake unaweza ukacreate maradhi. Kwa hivyo hii ni kujifunza kwamba kila jambo unalolifanya basi lifanye kwa kiasi ili lipishe nafasi nyingine kwa kitu chengine.
Sawa. Bila shaka hapo tumepita, tumeweza kujifunza chochote katika funzo la wiki, lakini naomba sasa tuelekee katika lile ambalo tumetukusudia katika habari zetu ambazo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Lakini habari yetu ya mwanzo ni kuhusiana na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo wiki hii aliwaapisha mawaziri wale ambao amewateua. Lakini wakati akiwateua mawaziri hao akawahimiza pia viongozi kufanya kazi ya kuwatumikia wananchi kwa mujibu wa sheria. Hali kadhalika pia akataka pia viongozi walioteuliwa hivi karibuni katika viwanja vya Ikulu mjini Zanzibar, akawataka pia, anasema hatua hiyo itasaidia kuongeza fursa hasa katika sekta muhimu kwa uchumi ikiwemo sekta ya utalii. Vile vile pia amezungumzia sababu za mawaziri kujiuzulu. Dkt. Mwinyi amesema kwa ni jambo la kawaida. Hata hivyo, akawataka mawaziri hao kuwajibika panapostahiki na kusema ukweli, sambamba na kuagiza watendaji wa Wizara ya Ardhi kuhakikisha wanatatua migogoro ya ardhi kwa ushirikiano. Rada ina tukio hilo kikamilifu.
Nyingine yoyote inayokufanya wewe ujiuzuru, kuwa uwazi, sema ukweli. Kama tumezuia kitu na wewe una biashara hiyo, tangaza, sema ukweli. Sema hapa kuna mgongano wa maslahi, mimi ni mwagizaji wa kitu fulani na nyie mmezuia. Miaka miwili iliyobaki, spidi yetu iwe kubwa zaidi, watumikie watu, tukamilishe ahadi zetu na maeneo mengine tuzivuke, twende tukachape kazi, twendeni tukachape kazi. Na swala hili la mabadiliko si kitu cha ajabu katika siasa, si kitu hata kidogo. Mtu asije akasema mbona unabadilisha kila siku au mbona hubadilishi. Wakati mwingine hubadilishi kwa sababu unataka consistency, unataka mwendelezo, mpaka ulazimike kubadilisha.
Mwingine unabadilisha mara kwa mara kwa sababu unataka ufanisi, matokeo. Kwa hiyo yote yanawezekana. Tukiwa katika nafasi hizi tujijue kwamba hizi sio nafasi za kudumu, ni nafasi ambazo utapewa. Unaweza ukabaki mpaka mwisho wa kipindi, unaweza usibaki mpaka mwisho wa kipindi, kutegemeana na mazingira yatakavyokuwa. Maana uwaziri si nafasi ambayo utakaa nayo maisha. Una njia chungu nzima ambazo utatoka kwenye uwaziri. Aidha utaondolewa tu au utawajibika kwa tatizo litakalotokea. Unapochukua sekta hizi, tujue kwamba kuna matatizo yanaweza yakatokea, na matatizo hayo wala si lazima usababishe wewe, lakini kwa sababu wewe ndio msimamizi wa sekta, unapaswa kuwajibika yakitokea. Na pale ambapo hukubaliani na serikali, sema, kuwa mwazi, tutakuheshimu zaidi. Kama una baa, watu wamezuia pombe, sema mimi nina baa, inaingiliana na maslahi yangu. Kuwa mwazi.
Lengo ni kumsaidia, naahidi kumsaidia binti inshallah.
Na organizations ambazo zinafanya certification zinajulikana kimataifa, wakikucertify hao, maana yake tayari unakuwa umeshajimarket vizuri. Kwa hayo ni maeneo yangu matano ambayo naenda kuyaangalia, kwenda kuyafanyia kazi.
Yangu kubwa ni kwenda kufanya kazi ifikie kile kiwango ambacho Mheshimiwa Rais kitamridhisha.
Juhudi yangu kwamba na imani yangu ni kwamba nitakwenda kuzitekeleza kwa kushirikiana na viongozi wote na wanajamii wenyewe, kwa sababu na wao wana msukumo mkubwa wa kubadilisha maendeleo.
Na mtazamaji wa RADA, bila shaka umeweza kusikia vyema hotuba hiyo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wakati akiwaapisha mawaziri aliyowateua. Lakini katika kitu ambacho pia amekigusia ni swala la mgongano wa maslahi. Kama kiongozi pengine kuna kitu unafanya, kwa hiyo unahisi kabisa kuna mgongano wa maslahi, na pahali popote kuna mgongano wa maslahi maanake tutarajii mambo kwenda sawa sawa. Hebu tuanze kwako Bwana Ali, tunaweza kulizungumziaje hili katika ufanisi wa mambo mengi katika taifa na mgongano wa maslahi ukiwepo ndani yake?
Asante. Kwanza nachukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa hotuba nzuri ambayo kwa alitoa wakati wanaapishwa mawaziri, lakini pamoja na wale wapya na wale ambao kuwa wako zamani. Kwa kweli kuna mambo ya msingi ambayo kwa ameyazungumza, lakini nikija kwenye hoja hii ya mgongano wa maslahi, kwa kweli naweza kusema kwanza tukubali kwamba kuna mambo kwa kiasi fulani kutokana na ile misingi ya ujamaa. Maana sifikiri kwamba imebadilishwa kwamba itikadi ni ujamaa na kujitegemea, na ilikuwa kuna misingi yake mikuu ya viongozi. Kwanza kiongozi alikuwa anatakiwa asiwe na hisa kwenye makampuni, lakini yeye mwenyewe asiwe na biashara, kwa sababu unapokuwa kiongozi wa juu halafu yake ukawa na hisa katika makampuni au na biashara yako mwenyewe, inafika pahala kwa kweli unaweza ukaangalia interest yako kuliko interest ya serikali, maana maslahi yako binafsi kuliko maslahi ya umma. Sasa na kile ambacho kwa amekizungumza mheshimiwa, kazungumza mambo mazuri tu, namna gani, utaratibu gani wa kujiuzulu kutokana na maadili ambayo kwa ako nayo, lakini ukiangalia kwa namna ambavyo kwa waziri alijiuzulu, alienda kinyume na utaratibu, na alitoa mfano wake yeye mwenyewe namna alivyofika matatizo wakati akiwa waziri wa ulinzi na wakati huo rais wake alikuwa Jakaya, namna gani alipeleka barua kujiuzulu. Kwa sababu mtu ambaye kuwa taasisi ambayo kuwa imekuteua, huwezi ukaenda tu mitaani ukasema au ukaita waandishi wa habari ukatangaza kujiuzulu. Hiyo ni kinyume na maadili. Kwa hivyo pamoja na kutoa ufafanuzi, lakini nilimuona kwamba mheshimiwa kwa kweli kile kitendo na ule utaratibu uliofanyika kwa kweli ulimkasirisha, hasa akiangalia mawaziri ambao kwa anawateua, amewaamini kwamba wanaweza wakasaidia kufika mbali juu ya ile juu ya sera ambayo kuwa ipo, juu ya ahadi ambazo kwa amezichukua. Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine, kwa kweli unaweza ukasema kwamba namna ambavyo kuwa ametia shinikizo kwa mawaziri ni kuhakikisha kwamba anataka wawe watendaji wazuri, lakini isiwe ni mara kwa mara wanaanza kubadilisha huyu kesho yule, lakini ikiwa hakuna sababu lazima atafanya hivyo ili kuhakikisha anapata mawaziri wanakuwa nao kwa vile ambavyo kwa anataka.
Bwana Mshangama, Bwana Ali amesema hapa ama ndio katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais amegusia swala la, maanake ukifika pahali ukitakiwa kuwajibika lazima uwajibike. Lakini hebu tuangalie swala la uwajibikaji bila kufuata utaratibu lina athari gani?
Lina athari sana hasa kwa yule ambaye aliyekuteua kwamba alijenga imani kwako kwamba utamsaidia na utamsimamia yeye katika ilani ya chama chake mwenyewe katika malengo yake, kwamba kuna goals ambalo ameplan kwenye balance scorecard anazungumza kila siku kwamba nikifanya hichi na hichi nikifanikiwa, ili wananchi wangu watakomboka. Na kwa kweli mheshimiwa aliyejiuzulu, Mheshimiwa Simai, ile sehemu aliyowekwa ilikuwa ni sehemu yake halisi hasa katika masuala ya tourism. Sasa namna alivyoondoka ndio kitu ambacho rais kidogo kimemshtua kwamba watu ambao nimekuwa nimewategemea nitaenda nao sambamba, tunaachana nayo njiani. Ile kidogo ndio imeleta kidogo sitofahamu kati ya mheshimiwa rais na namna waziri alivyojiuzulu.
Lakini swala la kuwabadilisha mawaziri katika nafasi zao, pengine huyu akaenda huku akaenda huku, tukiacha swala la pengine mtu mwenyewe kuamua kujiuzulu, linasaidia kwa kiasi gani pia kuongeza ufanisi katika kazi, lakini pia kuondosha ile ufanyakazi kwa mazoea? Bwana Ali,
Kwanza ile unapobadilisha mara kwa mara, wakati unapomweka inakuwa hujamfahamu vizuri uwezo wake wa kufanya kazi. Je, kazi hii anaiweza? Lakini unajenga imani kwamba ataifanya kazi hii vizuri. Lakini baada ya muda unapoona kwamba huyu kwa wizara hii hawezi akafanya vile ninavyotaka, huyu ni vizuri tukampeleka wizara nyingine. Kwa hivyo kubadilisha inaonyesha kwamba aidha kutokana na uwezo wake alionao wa kufanya hapa, tukimpeleka sehemu nyingine atafanya vizuri zaidi, kwa sababu pengine uzoefu wake pale alionao ni mdogo, au ana uzoefu mkubwa, lakini anataka na akaongeze kwengine ili wengine wajifunze kutoka kwake yeye. Yote hiyo inaweza ikawa ni sababu ya kuweza kubadilisha. Lakini nyingine unaweza ukaona kwamba mbona ninavyotaka mawaziri wangu wafanye, hawafanyi. Kwa hivyo inaweza ikawa yule ni mfano kwa mawaziri wengine, au vile vile ikawa ni mmoja ambao kwa anazorotesha utendaji katika utaratibu wake ambao kwa amejipangia. Kwa hivyo kwa ajili ya kuogopa kwamba inaweza ikafika wakati malengo ambayo kwa tumejipangia hatufikiwa, kwa sababu ikiwa watakuwa wanafanya vibaya mawaziri wangu na nikawaacha, matokeo yake hatutofikia pale tunapopataka. Kwa sababu kama yeye anavyozungumza kwamba waziri, wizara ikifanya makosa, inawezekana sio yeye aliyefanya kosa waziri, lakini itabidi awajibike yeye. Na yeye Mheshimiwa Rais, ikiwa mawaziri wake watakuwa wanafanya watakwenda kinyume na anavyotaka na yeye akanyamaza, watu hawatomuona waziri, watamuona Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo anachokifanya ni kuhakikisha kwamba yeye amebeba dhima wakati ananadi sera zake. Kwa hivyo ikiwa hazikutekelezwa, ilani ikiwa haikutekelezwa, atapata malalamiko kutoka chamani, lakini vile vile na ile ahadi ambayo ameichukua kwa wananchi.
haijengi hofu na wasiwasi kwa watendaji hao kuona sijui saa ngapi nikiamka asubuhi naweza kujikuta pengine tayari nimeshaondoshwa hii nafasi, akawa anaishi kama kwa ile hali ya wasiwasi?
Hiyo kujenga hofu ikiwa huna uwezo wa kufanya kazi. Lakini kama una uwezo wa kufanya kazi, huna wasiwasi, kwa maana najua kwamba nikifanya hivi mheshimiwa, mimi yule waziri anatakiwa aende zaidi ya vile ambavyo kwa ameelekezwa, yani afanye vizuri zaidi. Na ndio natakiwa kwamba sasa hivi tatizo ambalo kwa tuko nalo, mawaziri wetu wengi si wabunifu. Hata Mheshimiwa Rais anakuambia ushapewa nafasi, lakini uwe mbunifu wa kuhakikisha kwamba tunaboresha kile ambacho kwa tunakitaka. Kwa hivyo ikiwa si mbunifu, ikiwa kile unachoelekezwa, kwa hivyo lazima utakuwa na wasiwasi kwa sababu ya uwezo wako wa utendaji.
Hebu tuliangalie hotuba hii ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa, na tukiangalia namna ambavyo viongozi wetu wanatenda, lakini hata ile kubeba madaraka kwa kipimo ambacho si cha kawaida, inaweza kuwafanya kusimama kwenye nafasi zao sawasawa, lakini pia kuondosha pengine hata ile kama tunavyosema kubeba madaraka kuliko kiwango chao, maana yake kuliko ile hali ambayo pengine mtu anaitarajia, inaweza kuwasaidia kukaa sawasawa katika nafasi zao, kuwajibika, lakini pia kuona kwamba hizi nafasi muda wote inaweza kuondoka.
Ni kwanza baadhi ya mawaziri nafikiri baadhi yao wamejisahau, wanafanya ile maskini ile business as usual, kama kufanya kazi kwa mazoea, na hii kwamba baadhi yao hawajui nini maana ya job description zao, kwamba mimi dhamana zangu, baadhi ya wizara hizi zina mashirika ndani yake mathalan. Sasa unapopewa zile kazi na ukajua taratibu zako na mipaka yako ya kazi, unajua uanzie wapi na uishie wapi. Sasa kutokana na mfumo wa Dr. Mwinyi kwamba yeye anakwenda kasi kubwa sana, yani kasi yake ya kupanga miaka 5 yeye.
Ndani ya miaka mitatu tumemwona namna gani alivyofanya kasi yake. Sasa baadhi ya mawaziri wake hawaendani na ile kasi yake. Sasa hiyo ndio tatizo. Na mtangulizi wangu hapa alizungumza kwamba hajui kitu gani kilichotokea, lakini CCM walikuwa na chuo kimoja kizuri sana cha mafunzo Kivukoni, Dar es Salaam, ambacho kinafundisha maadili, nini maana ya uongozi na nini maana ya dhamana. Na tukikumbuka hata hotuba za rais wa kwanza Mwalimu Nyerere alisema, alikuwa akishangaa kwamba Ikulu ni pale patakatifu, vipi viongozi wafanya biashara? Nalo hilo nalo ni tatizo hilo. Sasa tutakuta kwamba tukija kwenye historia za nyuma, kulikuwa na waziri mmoja wa fedha akiitwa Anur Kasim wakati wa Mwalimu Nyerere alijiuzulu. Mzee wetu mzee Ali Hassan Mwinyi, babake rais wa sasa hivi, alikuwa waziri wa mambo ya ndani, alijiuzulu. Nani Ali, waziri Ali Mohamed Amer aliwahi kujiuzulu. Sasa hii kujiuzulu ni utamaduni ambao si wewe uliofanya kosa, wale ambao walikuwa dhamana wasifanye kosa ndio wao wamejiuzulu. Hii miaka karibuni karibuni hapa tulimwona Ahmad Rashid nafikiri, Ahmad Masudi ilipozama meli ya Fetehi alijiuzulu wakati yeye si, lakini watendaji wake ndio walimwangusha. Kwa hivyo nafikiri hili ni tatizo
Maanake watendaji wakikuangusha na kwa wewe mwenyewe kama umeshindwa pia kuwasimamia sawa sawa. Ni sawa sawa watoto wakiwa hawana adabu, maanake baba na mama ndio mmefeli kuwalea.
kabisa.
Tuondoshe biashara kwa viongozi. Yaani kama naongoza wizara fulani au kama nataka kuingia katika nafasi ya uongozi, maanake nisiwe na biashara ambayo inaweza kuleta mgongano wa kimaslahi.
Unajua kuna mambo kusema tuondoshe au tusiondoshe inakuwa ni utaratibu wao wenyewe serikalini, lakini maadili ndio ambayo kuwa yanakufanya ukiheshimu maadili ambayo kuwa yanakuelekeza katika kazi ufanye hivi, hata ukawa na biashara au usiwe na biashara, matokeo yake utachunga maadili ya kazi ulivyo. Lakini hata ukawa na biashara usiwe na biashara, lakini kwa kuheshimu maadili, matokeo yake utafanya ovyo tu. Na ndio wakati wa Mwalimu walipoweka azimio la Arusha, walikuwa wanatakiwa kiongozi hata ile kuwa na nyumba ya kupangisha. Maanake ile kwamba walizuia viongozi kufanya biashara wasiwe na hisa na makampuni, lakini hata kuwa na nyumba ya kupangisha ilikuwa hutakiwi. Lakini ikaondoshwa azimio la Arusha, ikaja azimio la Zanzibar kwamba anakuambia sijui kuna hatima na nini tena. Matokeo yake viongozi wengine wana hisa kwenye makampuni, wengine wanafanya biashara. Kwa hivyo inakuwa kuna mgongano wa maslahi kama anavyozungumza mheshimiwa. Ungesema tu kama kuna kitu kina mgongano na maslahi na wewe unaangalia zaidi maslahi yako, ilikuwa unapojiuzulu useme ukweli kwamba na mimi nina kitu fulani.
Niliwauliza juzi wakati tunazungumza hili swala la baada ya watu kuwa kuna rumors nyingi mitaani kwamba pengine Mheshimiwa Waziri amejiuzulu kwa sababu moja mbili tatu kama watu wanavyofikiria, lakini mkaona haina haja ya mtu kuweka wazi anapotaka kujiuzulu, anaweza tu kuamua kwa sababu ya protocol na vitu kama hivyo. Baada ya hotuba ya Mheshimiwa Rais tunasema nini?
Unajua, kwa sababu sisi tunapokaa hapa tukazungumza, kwa kweli hatuzungumzi watu watatu, tunazungumza na taifa. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe makini sana na kile tunachokizungumza.
Ndio.
Na Waswahili wanasema mchakacho ujao haulengwi mawe. Waswahili wanajua. Kwa hivyo sasa hivi tuna upana wa kuzungumza kwa sababu Mheshimiwa Rais katoa ufafanuzi, kwa sababu tulikuwa aidha taarifa itoke kwa waliojiuzulu au tupate taarifa ya serikali. Lakini baada ya hotuba ya Mheshimiwa Rais, kile ambacho kwa amekizungumza, tulijua kwamba matatizo makubwa yako kwa Mheshimiwa Waziri kutokana na maadili ya kazi.
Hebu naomba tumalize na kwako Bwana Mshangama. Kwa sababu ya hichi ambacho kimetokezea, kwa mujibu wa hotuba ya Mheshimiwa Rais ni kwamba kunaonekana kama kuna mgongano wa maslahi baina ya kiongozi na serikali. Sasa kutokana na sababu hiyo, manake viongozi wakiendelea kuwa na vitu ambavyo kama biashara hizo ambazo pengine zinaweza kuingia kwenye ushindani inapotangazwa tenda, haionekani kama inaweza kuingia masuala ya rushwa na upendeleo, kwa sababu na mimi pia nina maslahi yangu pale na nataka ile kampuni yangu ndio ingie.
Hiyo lazima itakuwa hii, lazima itakuwa affected, kwa sababu kama tunavyojua kwamba unapokuwa umeteuliwa kwa waziri, amekuteua Mheshimiwa Rais. Alafu Mheshimiwa Rais anamchagua mtu ambaye ni mwenyekiti wa bodi katika taasisi ambayo wewe unaiongoza. Sasa wajumbe wa bodi unawachagua wewe waziri. Sasa conflict zinakuja kwamba wewe waziri na wale wajumbe wako mtadili nao vipi? Sasa hapo unapokuja conflict of interest ya business yako ambayo Mheshimiwa Waziri unayo. Hilo ndio tatizo nalo.
Tunaweza kusema nini katika kuweka sawa mambo haya? Kitu gani kitakuwa sahihi ili kuondosha hizi conflict ambazo zinaweza kujitokeza? Naomba tumalize kwa dakika moja.
Na kwanza, yeyote ambaye kuwa amepewa dhamana, kama alivyozungumza Mheshimiwa, cheo ni dhamana, leo upo, kesho hupo. Ni wajibu kuangalia maelekezo ambayo kwa umepewa na serikali au wizara yako inavyokuelekeza. Lakini jambo moja ambalo kwa nimeliona, Kumekuwa na migongano kwenye wizara na hata Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza. Unaweza ukashtukia katibu mkuu haelewani na waziri au naibu waziri hawaelewani, na namna hii mara nyingi huchangia utendaji uliokuwa ni dhaifu, na huu ndio ambao kuwa unafikia pahala ikawa kuna fikiria maslahi binafsi kuliko maslahi ya taifa. Kwa hivyo jambo la msingi, Wazanzibari ni watu wenye kufahamu. Lengo ni kumsaidia Mheshimiwa Rais pale alipo, tuende pale ambapo kwa ameahidi. Kwa hivyo ni wajibu wa viongozi wote na sisi raia kuhakikisha kwamba ili mheshimiwa aweze kufikisha malengo ambayo kwa ameyataka, sote tushirikiane kwa pamoja bila kujali itikadi ya vyama na mambo mengine, ili aweze kufika pale ambapo kwa anapataka.
Mtazamaji wa Rada ndani ya ZBC, tulikuwa tunazungumzia hapo hotuba ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa baada ya kuapisha mawaziri aliyowateua. Lakini tukiondoka hapo basi na tuangazie taarifa nyingine, ambapo wiki hii pia kulikuwa kuna tetesi mjini ambazo zimeenea. Kuna kejeli nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii huko kuhusiana na lile sakata ambalo limehusishwa ama inadaiwa kwamba baadhi ya wanaodaiwa kuwa ni Wamasai ambao walionekana wakimpiga mtendaji kutoka Mji Mkongwe, ikazua taharuki kidogo, ambapo serikali ikasema haitovumilia mtu yote anayeashiria kufanya vitendo vya uhalifu vitakavyoharibu amani iliyopo nchini, ambapo hiyo ilikuwa ni tarehe 27 Darajani pale. Na mitandao mbalimbali ya kijamii ilionyesha mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Yusuf Faksef ambaye pia ni mkuu wa operation ya Mji Mkongwe akishambuliwa na virungu na jamii ya watu waliovaa nguo za Kimasai ama wanadaiwa kuwa ni Wamasai. Rada imelinasa tukio hili na tuliangazie
Kuendelea kushirikiana kuwatambua wale watu wote ambao si miongoni mwa jamii ya Wamasai na wamekuja hapa kwa ajili ya kufanya uhalifu. Lakini pia ningefurahi zaidi kama zile kauli zenu za kwamba hawa watu waliofanya huu uhalifu tutawatafuta na tutawapa adhabu kwa mujibu wa mila zetu, lakini pia tutawasababisha kupata adhabu ambazo zipo zimewekwa kwa mujibu wa sheria za serikali. Jambo jingine ambalo tumekubaliana hapa ni utamaduni wa kubeba marungu na masime. Hili tumekubaliana kwamba kwa mujibu wa utamaduni wetu wa hapa Zanzibar, kutembea na masilaha mazito kama haya ambayo tayari yashaashiria uvunjifu wa amani kwa sasa iwe ni mwiko.
Naiomba serikali kwamba sisi watumishi wa Mji Mkongwe watupatie ulinzi kutokana kwamba amani au usalama wetu ni mdogo sana sana sana, kutoka tunapambana na watu wanaotafuta riziki.
Na Masai inajulikana, Kiswahili yako ukimpigia mara mbili tu hajui pa kuongea. Lakini ukimuuliza yuko wapi hujui. Ukimuuliza je, kwenye idara yako yuko kazi gani hajui. Sasa huyu sio Masai.
Tukasema hii leo twendeni mapema nyumbani, maana anatuambia huku amemwaga maaskari, wakiona shuka tu unapigwa. Tulikuwa oga jana, lakini leo tutakuwa na amani.
Kama tulipoacha watoto wetu nyumbani, huku tumekuja kutafuta riziki kwa amani. Na sisi tuliposikia kuna mtu amempiga mtumishi wa serikali, kweli tuliumia sana.
taarifa hiyo ambayo imehusiana na baadhi ya watu ambao wanasemekana kwamba ni Wamasai kumpiga mtendaji wa Mji Mkongwe ambaye ni mkuu wa operation ya Mji Mkongwe. Na kama tunavyofahamu sasa hivi eneo la Darajani liko katika hifadhi ya Mji Mkongwe, kwa hiyo kuna taratibu ambazo zimewekwa ambapo hapatakiwi pale kufanya biashara. Lakini swala la kuto kufanya biashara Darajani ama maeneo sio rasmi, maanake alikuanza jana wala juzi, ama baada ya Mji Mkongwe ama baada ya eneo la Darajani kukabidhiwa Mji Mkongwe, kama ndio hiyo hali imeondoka. Na tuliangalie swala hili kwanza la watu kuendelea kufanya biashara kiholela pasina kufuata hizo taratibu, tunakosea wapi?
Suala la watu kufanya biashara kiholela, bado mimi naweza nikasema ni tatizo la wenyewe serikali, kwa sababu wale watu wanaokwenda pale kuweka biashara sio kwamba wanakuja tu vup mara moja tu kwa pamoja kama mvua, anaanza mmoja anaanza mwingine. Kwa hiyo kunapokuwa na udhibiti mzuri, naamini watu hawatofanya biashara pale, lakini kiutaratibu kwamba ikiwa amezoea kufanya biashara hapa, unawaondosha hapa, unawaweka wengine, na utaratibu huo tunaona kwamba sasa hivi unafanyika. Kwa hiyo na huu zamani ilikuwa haupo.
Lakini kwa sababu matatizo ya ajira, lakini sio hivyo tu kwamba kila mmoja anajua kwamba ajira ni kuchukua nguo ukaenda ukauza na nini, matokeo yake ndio imeonekana kwamba kuna wafanya biashara hao kiholela. Lakini wakati mwingine serikali inachangia au hao watu wa halmashauri au wa manispaa, kwa sababu wanakwenda wanatoa chochote, wanaachiwa na wanafanya. Kwa hivyo lile suala linaanza kuwa dogo mpaka linakuwa kubwa. Sasa ukianza kuliondosha inakuwa ni kama ni vita, lakini kukiwa na umakini katika usimamiaji wa sheria zetu za miji, sheria zetu za mitaa, naamini kila kitu kitakwenda vizuri tu.
Hili linaathiri uchumi sehemu kubwa sana, hasa kwa vile tukiangalia kwamba ni sehemu mbili tofauti, moja mamlaka Mji Mkongwe Stone Town Authority na moja ni Municipal City Council, baraza la mji. Sasa wafanya biashara kama wafanya biashara aidha wa Masai au walikuwa sio Masai, ina maana ile biashara zao wanazilipia kutumia baraza la mji, lakini wanaenda kufanya maeneo ambayo sio ya baraza la mji kutokana kwamba sheria mpya sehemu nyingi zimechukuliwa na mamlaka ya Mji Mkongwe. Sasa huku
Lakini Darajani pale tangu wako manispaa hawaruhusiwi kupanga biashara hizo kiholela chini, maanake si swala ambalo labda Mji Mkongwe amelivamia kwa sasa.
ndio nasema sio Darajani tu, ukipita maeneo ya Gizenga, Hamamni, ukipita zako soko Mhogo, hizi biashara sasa hivi Wamasai wameshaingilia, achilia mbali ya Wamasai, hata watu ambao sio Wamasai. Ukiingia picha zile ambazo zinaitwa tingatinga, ambao asili yake alikuja bwana mmoja kitwa Bwana Saidi Yusuf, mkazi wa Mwenge, Dar es Salaam, ndio alianza kuja kuprint zile picha katika mwaka 1990. Alianza mtu huyo mmoja, sasa hivi yuko Oysterbay pale. Leo zimeshamiri Gizenga nzima, soko Mhogo yote, Shangani yote. Sasa zile biashara toka zinafanywa kiasi kwamba ukiangalia utamaduni wa Zanzibar ni alikuwa ni makasha, saa zile za kizamani, madele ya kahawa, mikeka, vitanda vya saromala. Ile ndio Stone Town Authorities ambao miji mkuu na heritage yake. Sasa kuleta ambavyo vitu ambavyo vinasema kama ni hivi ambavyo vinatoka mikoa ya Kilimanjaro, let's say picha za simba, picha za masanamu yale ni vitu ambavyo tourism vinavutia watalii na tunapata fedha za kigeni. Lakini je, yule mfanya biashara yule ile sehemu yake kailipia wapi? Mamlaka Mji Mkongwe au manispa? Hapo ndipo tatizo.
Bila shaka kutakuwa utaratibu upo wa namna ambavyo wanatakiwa wao walipie, lakini hebu tuliangalia katika swala la kiuchumi zaidi, na manake watu kuendelea pia kupanga biashara kiholela pasina utaratibu linaweza kutuathiri vipi kiuchumi? Manake kama mtu anatakiwa alipe kodi, manake hawezi kulipa kodi, si ndio? Kwa sababu hayuko sehemu ambayo sio rasmi, na mara kwa mara atakuwa anakimbizana na watendaji kwa sababu hayuko sehemu rasmi.
Rasmi, sio rasmi.
Kwa hiyo manake serikali inakosa mapato, lakini hata yeye anakosa utulivu wa kufanya biashara sawasawa na maisha kwenda mbele. Tunalizungumziaje hili Bwana Mshangama?
Hili lita affected sana kwenye mambo ya fedha income wa serikali na kupunguza mapato yake. Na ningeliwashauri ndugu zetu hao wangekuwa sehemu maalum, aidha huku maeneo ya beach pwani, eneo ambalo ni labda ni Serena, Tembo Hotel kule, kuja zako wa ATC huku, wangefanya hizo biashara. Kwa sababu nilivyoangalia ile clips niliona kwamba walianza kukwazana na wale Wamasai ambao walichukua viatu wanatembea navyo kwenye mikono. Si wale ambao wamekaa kitako ambao tumewashuhudia, tumeshazoea kuona Darajani, hasa kuelekea ile skuli ya zamani ya Vikokotoni Darajani, wamekaa wanauza tumbaku, wanauza pete pete zao hizi. Sasa ili nafikiri kungetoka maeneo wazungu ambao wanaogelea wako maeneo ya pwani wangeruhusiwa kufanya biashara zao na kufika muda maalum watoke ende zao.
Lakini tukizungumzia swala la watu kuuza bidhaa sehemu ambazo si rasmi, maanake halihusu Wamasai peke yao, linawahusu hata na watu wengine pia, kila mtu kwa nafasi yake, kwa sababu sasa hivi hata ukienda hapo Darajani Sok kwenye ile garden pale utakuta tunapanga biashara, wanapanga tungule pale, wanapanga vitunguu, ambapo ile ni sehemu ambayo natakiwa watu wapumzike, lakini watu tayari wameanza kuifanya ni sehemu ya biashara.
Kweli.
Na ndio kama hivyo sasa kumeanza kutokea tatizo hili la watendaji kuanza kuvamiwa. Linatuathiri vipi hili kwa mustakabali pia wa taifa?
Kwanza kiusalama sio zuri, lakini jengine hata ukusanyaji wa mapato kama vilivyozungumza inakuwa ni mdogo.
Ndogo.
Lakini nimefuatilia hotuba za Mheshimiwa Rais, asema tunajenga haya masoko kwa sababu wakati anapita kujinadi akauliza wafanyabiashara kama hao, wakasema sisi tukipata sehemu ambazo kuwa ni nzuri tuko tayari kuhama katika maeneo haya ambayo kuwa sio rasmi kuweza kwenda kwenye maeneo ambayo kuwa ni rasmi. Na sasa hivi kutokana na utalii unakuwa, imefika wakati sio hawa watembezao mikononi tu, hata maduka yetu ujue kwamba nataka duka linalouza mashati, unajua litapatikana pahala fulani. Nataka duka linalouza vifaa vya ujenzi, maana yake Kuwe na utaratibu nzuri, na utaratibu utafanywa na nani? Halmashauri pamoja na manispaa. Hao ndio ambao wanaweza kanani, kwa sababu tayari ikiwa miundombinu inayotayarishwa na ya masoko ikikamilika, naamini utaratibu huo utakuwa ni nzuri, kwa sababu kutakuwa na ufuatiliaji, lakini vile vile kutakuwa na umakini kwa wale ambao kuwa wanajiuzia kiholela. Kwa hivyo hiyo itasaidia pato la serikali, lakini hata kipato cha mtu mmoja mmoja kitaweza kuongezeka, kwa sababu leo ikiwa unaweka hapa, unakuja unachukuliwa nguo zako, matokeo yake kamtaji chako kinakwenda.
Yeah.
Lakini ikiwa serikali itaandaa kama ambavyo kwa jitihada wanaoifanya, itaandaa mipangilio mizuri, kila biashara ina pahala panapoeleweka.
Na umegusia Bwana Ali swala la kuchukuliwa kwa hiyo mitaji, yani kuchukuliwa kwa hizo biashara zao, na ni swala ambalo limekuwa likizungumzwa tetesi, japo hatuna uhakika wa kutosha, lakini wenyewe wanaona biashara zao zinapochukuliwa, unapoenda kutaka kukomboa biashara yako, maana biashara hiyo lazima utaikute kwa pungufu, yani kama haijatimia. Kwa hiyo kama kuna kasoro pia kwa watendaji wa wanaosimamia hayo maswala, sawa. Lakini hebu tuliangalie swala la hawa Wamasai ambao wamehusishwa na DC pale amesema kwamba kwanza sasa hivi pia ni marufuku kutembea na silaha hizo ambazo kwa wao ni kama utamaduni. Hili tunaweza kulizungumzaje?
Mimi nimefuatilia sana ishu ya Masai. Kwanza tunaweza kusema kwamba wanapoulizwa kwa nini mnatembea na sime na rungu, wanasema tunadumisha mila.
Sime.
Ndio.
Lakini si kila mila kwamba inakuwa ni nzuri kwa kila pahala, kwa sababu leo serikali imeanzisha mpango maalum wa miongoni mwa mila potofu kupigwa vita.
Na ndio maana hata wakipita bandarini pia waulizwe.
Kwa mfano kama ukeketaji, Wamasai ni mila yao kwa wanawake kukeketwa, manifahamu eh? Lakini hata ile kutobolewa, ukiangalia pale kwenye picha unashtukia ni Wamasai wachache sasa ambao kwa wanatoboa, na hiyo akitoboa sio kama ile zamani mpaka ndewe zining'inia, ni kwamba ni mila ambazo kuwa sio nzuri. Lakini ikiwa mila ya kutembea na panga au kupanga na sime na rungu, hiyo ni mila ya Loliondo, sijui ndio wapi, sio mila ya Zanzibar.
Kwa hiyo kilichofanyika ni sawa.
Kwa hivyo ina maana kilichofanyika ni sawa, na serikali isilegeze kamba juu ya swala hili, kwa sababu ukimuuliza kwa nini unatembea na kama nakuta mtu nataka niibia mimi napiga.
Kwa hiyo anatumia kwa sababu ya kujihami.
Kwa hivyo ni silaha. Hata sisi majumbani kwetu kila mmoja anapanga akitoka shamba, anasema hilo panga liweke pahala pazuri, kwa sababu ni hatari kule ndani ya nyumba. Achia mbali, wewe nakwambia mara hii naweza nikakuta nyoka, wewe unakuja darajani nyoka utamkuta wapi? Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kuwa ni muhimu sana, lakini tuangalieni sasa hivi Wamasai tayari wameingiliwa na wanasiasa, kwa sababu tukiangalia mzozo ulioko Loliondo kule, wanasiasa wanakwenda sasa kuwachochea Wamasai na serikali. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba mila ya Kimasai kwa kweli kudumisha mila yao sio mbaya, kwa sababu unapokuwa porini, hata mimi niliyekuwa si Mmasai natafuta gongo na nini, kwa sababu najua naweza kukutana na kitu kibaya. Lakini unapokuja mjini, na ndio kashtukia, zamani ilikuwa unaingia kwenye ndege una kisu na nini, wala hamna tatizo. Lakini baada ya kuonekana kwamba ina usalama zaidi kwa ajili ya faida wanaosafirisha. Kwa hivyo
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo manake tunakuelekea si uraiani tu, hata wanapoingia kwenye vyombo vya usafiri manake si sawa vitu vile kuwa navyo.
kwa kweli anayevuka bahari kuja Zanzibar, aidha awe Masai au ndio nani, ukashtukia kwa mfano wenzetu Tanzania bara silaha unaruhusiwa kumiliki, lakini Zanzibar hakuna hiyo. Na ukiwa na nani, ukifika unaipeleka polisi, inajulikana, ukitaka kuondoka na unaondoka nayo. Kwa hiyo na Wamasai, sababu Zanzibar ni njema, tumekuwa na ustaarabu mkubwa sana, lakini leo mchanganyiko unapokuwa mkubwa na matatizo yatakuwa makubwa, kwa sababu nilimsikia Mwalimu Nyerere wakati marehemu Abeid Amani Karume anaweka pasipoti, akamwambia kwani, akamwambia Mwalimu, kisiwa kidogo kile kitazama, ikiwa utaweka tu watu wanaingia bila mpangilio, na sasa hivi watu wanaingia bila mpangilio, japo kuwa na kitambulisho, lakini zamani ilikuwa unafika unafikia kwa balozi na nani. Kwa hivyo wewe unajua kwamba balozi fulani au chairman fulani katika tawi lake kuna wageni kiasi kadhaa, lakini leo hakuna udhibiti wa aina yoyote. Kwa hivyo matokeo kama haya tutegemea yatatokea zaidi kama hakujakuwa na udhibiti mzuri.
Sasa na bila shaka umemsikia Bwana Ali alichokizungumza, Na pengine kwa mujibu wa historia tunavyosikia, anachokizungumza kina uhalisia kwamba ilikuwa inasaidia pia kupunguza hata uhalifu katika mitaa yetu, ilikuwa inapunguza pia kuwa na wageni ambao hawaeleweki katika mitaa yetu na matukio ambayo yameanza kujitokeza. Pengine kuna haja ya kurejesha huo utaratibu kwa sasa, na kutokana na mabadiliko ya maisha, mwingiliano wa watu, uhuru wa kutembea, ipo hiyo haja ya kurejesha utamaduni wa kutambua kila anaingia katika nchi.
Hapo namuunga mkono Sheikh Ali hapa alivyozungumza. Ni kweli kwamba sasa hivi iko haja ya kurejesha ule utaratibu. Mimi binafsi yangu nakumbuka wakati na fahamu zangu, mamangu mzazi alikuwa na dada yake ambaye yeye baada ya 70 kwenda Tanzania bara, ilikuwa ili kuja hapa Zanzibar alienda kumwombea ruksa kwa marehemu Sheikh Thabit Kombo. Hawa ni ndugu, mmoja kwa Zanzibar, mmoja kwa Dar es Salaam Livingstone. Na akija ana muda wake maalum, anakaa kumalizika mwezi wake anaondoka. Na alikuwa tukiripoti kwa balozi, nakumbuka kwa balozi pale kaja dada yake na siku fulani mpaka siku fulani anaondoka, na tulikuwa tukitumia meli ya MV Africa na mwingine kwa inaitwa Jamhuri.
Lakini kwa mazingira sasa tulionayo yanawezekana?
Sasa no, tunawezekana kwa sababu kama ukitizama hii clips ya Wamasai, wengine si Wamasai wamevaa, na hawa wamekuja wengi wao ni traditional. Tuseme ukweli kwamba tourism wanapenda sana wa jamaa hao, the way they are dressing, the way of dancing, zile nyimbo zao, wanavyochukua zile silaha zao, na wengi wao wanapata kuolewa au kuoa Wamasai, tofauti na wale Wazanzibari ambao wamekaa katika hali zao za kawaida. Sasa hiyo ni moja ambayo wao Wamasai wengi wamevutiwa kuja na Zanzibar. Na chingine ningependa kumshauri kama anatusikia hapa Mheshimiwa Waziri anahusiana na masuala ya vikosi vya SMZ. Ndugu zetu Tanzania bara kikosi chao kinaitwa Suma nini, Suma cha ulinzi. Haya malindo yote kuwa na regulator kama tunafanya sisi taasisi za fedha, regulator yetu masuala ya fedha ni Benki Kuu. Kwa hivyo haya masuala ya ulinzi yote haya, wenye maduka yao ya dhahabu tumeona Msikiti Jibrili, tumeona sehemu mbalimbali, wapewe JKT, KVZ au wapewe JKU. Ndugu zetu wa Kimasai waendelee na sekta zao ambazo za kiasilia, na wazungu watawaona na watapata riziki zao.
Kwa hiyo maana yake wasikae katika hizo nafasi za ulinzi.
Kabisa kabisa.
Lakini sasa kama swala ambalo amelizungumza pengine kwa sababu ya tradition wako vile watu wanapenda na vitu kama hivyo, haiwafanyi sasa au pengine wao kuonekana pia kama wamepewa hadhi fulani ile, haiwafanyi hao watu wengine na wao kujiekti kama wao kwa sababu ya hiyo hadhi ambayo wamepewa inayoonekana na mtu anaona anaacha na mimi niwe kama yeye, pengine labda ndio nitapata hiyo hadhi ambayo nahitaji.
Hiyo inachangia, lakini na vile vile tuangalie faida tunayoipata hasa kwa watu kutembea na sime na nini. Leo tumepata faida hiyo. Leo mfano kama unavyozungumza kuhusu masuala ya ulinzi, unamkuta Masai anaajiriwa kwenye godown. Kesho ukienda kuna Masai 10, umeajiri Masai huyu mmoja.
Mmoja
Ikifika wakati wa kulala anaita wenzake pale. Hii ni hatari, lazima tukubalini, kwa sababu kuna ambao kuwa ni Wamasai wa kweli, kuna Wamasai sio wa kweli. Lakini asili ya Mmasai sio mlinzi, asili ya Mmasai ni mchungaji ng'ombe.
mfugaji.
Tungefurahi kwamba leo wanaenda kwenye mapori huko na ng'ombe na sime zao, tunajua kwamba wako, lakini Mmasai anakuja anacheza dance, ndio anakuambia, hata anakuambia muziki umeingia.
Kipi sahihi tunaweza kufanya ili kunusuru huu mgongano baina ya watendaji na wafanyabiashara wadogo wadogo? Ingawa Wamasai wao ndio wamezusha varangati, lakini tunaamini pia kuna wafanyabiashara wengi. Ukianza tobo la pili pale utawakuta, ukielekea kama tunavyosema. Kipi ni sahihi serikali kufanya ama halmashauri kufanya kuhakikisha kwamba kila mtu anakwenda kwenye nafasi yake?
Kwanza hapa kuna mambo mawili, kuna wafanya biashara wadogo wadogo, kuna na suala la Wamasai. Wamasai kwanza, wenzetu wa Tanzania bara wasifikirie kwamba Wazanzibari wanataka kuleta ubaguzi, maanake kila kitu kinaingizwa katika mazingira ya kisiasa. Hii sio la suala la kisiasa, kwa sababu usalama wa pahala popote ni muhimu zaidi. Hata sisi hapa Zanzibar, usalama ukiharibika Zanzibar na Tanzania bara unaharibika vile vile. Kwa hivyo kwanza, kuvaa mashuka yao Wamasai wavae masaa 24, hata kama hatakuwa hana nguo ya ndani na nini, lakini suala la sime na rungu hili ni suala ambalo kwa halikubaliki na linaweza likazalisha mgogoro zaidi ya hiyo. Kwa hivyo tungeiomba serikali iweke hivyo. Lakini suala la wafanyabiashara kwa kweli, na kama tunavyosikia na tunavyomuona Mheshimiwa Rais kwamba anatayarisha sehemu maalumu kwa ajili ya wafanyabiashara ambao kuwa wanafanya biashara kiholela, kwa sababu kuna maeneo kibanda maiti ya muda, kuna maeneo wapi Bwana Kwerekwe, licha ya kwamba soko linashughulikiwa, lakini kuna sehemu ametengewa sehemu nyingine kule. Kwa hivyo Lazima tuwe na utaratibu ambao kwa unaeleweka na tufate sheria, kwa sababu ufate sheria bila shuruti.
Bila shuruti. Sawa. Tuweke nukta hapo katika upande huo, japokuwa pengine labda ningetamani kufahamu zaidi kwamba hivi kuna biashara zinahitaji kuwa na sehemu rasmi kutokana na nature yake, lakini tuweke nukta hapo, ili tukirudi tutakuja kuangazia mengineyo. Na mtazamaji wa Rada kupitia ZBC, baada ya hayo hebu tupate break kidogo, tutaporudi tutaelekea katika mengineyo. Rada tunamulika, tunaangaza na tunachambua. Karibu kwenye kipindi chako cha Rada. Ungana na wachambuzi mahiri kupitia kipindi chako cha Rada kuanzia saa 8 mpaka 9 alasiri hapa hapa ZBC. Baada ya break fupi tumerudi tena mtazamaji wa ZBC ndani ya kipindi cha Rada, na tuna tatizo hili la ugonjwa wa red eyes ambapo unajulikana kama macho mekundu ama maarufu ndio hiyo red eyes, ambao umeshika kasi kweli kweli, na takriban mikoa 17 kwa sasa tayari imeathirika na ugonjwa huu, na kwa kule Tanzania bara zaidi ya wagonjwa 5,000 wameshaathirika pia, na hapa Zanzibar hawapungui karibu wagonjwa 4,000. Wizara ya Afya Zanzibar imewaomba wananchi kuepuka matumizi ya dawa za kienyeji katika kutibu magonjwa ya macho ama ugonjwa huu wa macho uliokumba jamii katika kipindi cha hivi karibuni. Na naibu waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Hassan Hamis Hafidh amesema kufanya hivyo kunaweza kuongezeka ukubwa wa tatizo hilo na kushauri kukimbilia katika vituo vya afya ili kupata tiba kwa wakati. Amesema ugonjwa huo unaambukizwa kupitia virusi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine, ambapo hadi sasa watu karibu 8,700 wameripotiwa kuambukizwa na kuomba wananchi kuchukua tahadhari za usafi ikiwemo kunawa mikono mara kwa mara. Lakini pia leo wakati naendelea kuperuzi peruzi huko, nikaona pia kule Tanzania bara pia wametoa taarifa ya kwamba sasa tunatakiwa kujikinga kama ambavyo tulikuwa tunajikinga na corona, kunawa mikono mara kwa mara kwa maji ya kutiririka, hali kadhalika pia kutumia vitakasa mikono vile, lakini pia kuepuka kupeana mikono, kwa sababu inaonekana pia hii hali ya kupeana mikono inaendelea inasababisha kusambaa zaidi kwa huu ugonjwa. Lakini hebu tuliangazie zaidi tukio hilo kupitia Rada.
Taarifa za wataalamu kwamba maradhi haya hayana dawa maalumu ambayo unaweza ukatibiwa kupitia ambapo utapata maradhi haya, lakini wataalamu hao wamesema kuna precaution ambazo mwananchi anatakiwa achukue ili kuchukua tahadhari dhidi ya kuyapata maradhi haya. Ya kwanza, kuwa na usafi wa mikono yako, kuwa unaosha mikono mara kwa mara. Ya pili, kuepukana ile mwingiliano na mtu aliyeambukizwa maradhi haya ili asikupate. Lakini la tatu, kuweza kunawa uso mara kwa mara pindi anapokupata maradhi haya. Mujibu wa watafiti mbalimbali wa afya wameleta outcomes na kusema kwamba uwezekano wa kuweza kutokomeza maradhi haya upo na unawezekana. Kwa hiyo naomba sana ndugu wananchi, leo tarehe 30 tunaazimisha siku adhimu ya maradhi yasiyopewa kipaumbele Zanzibar, kwamba lazima tufuate kauli mbiu ya WHO iliyoletwa ya ungana, chukua hatua na tokomeza. Jambo hili linawezekana tukiweza kushirikiana kwa pamoja.
Kwa sasa hivi tumeweza kupunguza kichocho, tuna kama asilimia 1.7 Unguja na Pemba kwa tafiti ambazo tumefanya mwaka 2019, na bado tutaendelea na tafiti nyingine. Kwa upande wa matende tulikuwa tumefikia pazuri kidogo, lakini hali imepanda kidogo. Kwa hiyo kwa Unguja na Pemba kuna kama asilimia 3.5 ya ugonjwa wa matende, na kwa upande wa minyoo hasa kwa Pemba tuko kama asilimia 80, kwa Unguja asilimia ipo chini kidogo kama 60.
Na mtazamaji, ni taarifa hiyo kuhusiana na ugonjwa wa macho ambao kama ulivyoweza kusikia ni ugonjwa ambao kwa sasa unaitesa jamii, na huko mitaani watu wameweza kulipa jina jipya, wanaita vijora. Oh. Wameanza kuipa jina jipya, wanasema sasa kijora. Ukimuuliza mtu ni nani na kijora bwana, kimeshanikamata tayari. Kwa hiyo imekuwa kama ni jambo la sare sare hivi, ndio maana pengine ikaguzwa jina. Lakini imekuwa ni jambo la kawaida, manake unapoingia ugonjwa tofauti kwa hafla, tiba inakuwa haijajulikana kwa sababu watu wanakuwa hawajui sababu hasa yale maradhi ni kitu gani. Sasa pia ilivyoingia corona hapa, hali kadhalika ilikuwa ni hivyo hivyo. Na tahadhari imetolewa kwamba watu waache kutumia vitu hivi vya asili kama wao wanavyoona ni tiba sahihi, kwa sababu pia ishapelekea watu wengine kupoteza kuingia katika upofu kwa sababu ya hayo matumizi. Watu wanatumia tangawizi, wanatumia pilipili manga, tunavyosikia zote tesi za mitaani. Na hata tulipokuwa kwenye corona hali ilikuwa ndo hivi hivi. Kila mtu alikuwa anatumia kile ambacho anahisi yeye ni sahihi, kitamsaidia kupata nafuu, basi alikuwa anakitumia. Lakini kuendelea kwa wananchi kujitengenezea tiba zao ambazo wanaona wao ni sahihi ni kwa sababu ya kukosa taarifa sahihi ya kitu husika, au kutokuamini tiba hizi za hospitali, au ni kwa sababu ya kusikia kwamba huu ugonjwa umeingia lakini hauna tiba sahihi, ndio maana watu wanapokea kile wanachoambiwa kwa mitaani. Hebu tuanze kwako Bwana Mshangama.
Hili naweza nikalisemea, lakini watani radhi baadhi ya watendaji wakuu kwamba hili limeendana sana na kipato cha wananchi, kwa sababu wengi wao sasa hivi haya maradhi yanayoingia yanatumia fedha, na watu fedha sasa hivi kidogo imekuwa ngumu. Kwa hivyo utasikia mtu sijui tangawizi, juzi nilicheka mmoja ananiambia pilipili manga, nikashangaa. Lakini macho hasa hasa kama utakuwa watumiaji wakubwa sana matunda kama carrot, una kawaida kutafuta vile viazi vya figili kufanya salad ile figili, haya peke yake kingatosha maradhi ya macho, kwa sababu macho nature yake ni kulia, kutoa machozi yale. Wale ambao dini ya Kiislamu wanasali sala tano za kutawadha nini, ni mara chache sana kuweza kupata infection ya mambo ya macho kwa ajili ya hiyo kutawadha. Vile vile Zanzibar kuna utamaduni wa kuogelea pwani. Wale ambao wanaogelea pwani ukiamka asubuhi lazima ajisikana changa changa za michanga hii. Kwa hivyo maji ya chumvi vile ilikuwa ikisaidia sana. Sasa wale ambao wanahisi mimi itanikosti labda kwenda kununua dawa katika pharmacy au kitu gani na fedha sina, nikienda Mnazi Mmoja pengine natumia daladala kwenda na kurudi na pesa sina, pesa ambayo nilikuwa naenda Mnazi Mmoja nanunua mikate watu wale chai usiku. Sasa wale wanabidi watumie hizi njia za mkato ambao tunadanganyana mitaani kama tangawizi tumia, pilipili manga. Sasa hii kutokana na ukwasi wa sasa hivi tulionao ndio inaathiria kwamba jana mpaka jana usiku napata taarifa kwamba kuna watu kama watano wameshapofuka kwa kutokwenda katika vituo vya afya.
Lina uhalisia hilo Bwana Ali?
Kiukweli kwanza katika historia yetu Zanzibar kila mwaka hutokea matatizo haya. Kwa hiyo ni tatizo ambalo kuwa huwa
Repeat.
linajirudia tu mara kwa mara, na wanakuambia hayo ni macho ya msimu. Na hata sisi katika maisha yetu hakuna ambaye kwa hajawahi kuumwa na macho, unanifahamu?
Yeah.
Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo kwa lipo, lakini tatizo kubwa, taarifa kama hii haitoshi kwa serikali. Kuna njia nyingi za kuelimisha watu namna gani ya kujikinga na ugonjwa huu, japo kwa kutakuwa na gharama, vipeperushi kupita akiwaelezea watu kwenye shehia na mambo mengine. Hayo ni masuala ya msingi ya serikali kufanya hivyo, lakini kuita waandishi wa habari tu, mheshimiwa naibu waziri ukazungumza, alafu yake likaishia hapo hapo, na tatizo ambalo kwa linaanza kuleta athari kubwa. Kwa mfano kama hivyo, naambiwa watu watano wameshapofua. Unaona, hili si jambo bado, umakini wa kulizungumza bado ni mdogo. Lakini sio hivyo tu, tumekuwa na tabia sasa hivi wananchi kuona dawa za kienyeji zina nguvu zaidi kuliko dawa za hospitali, kwa sababu hospitali dawa ziko, unapokwenda hospitali unapata dawa. Lakini leo ukiangalia matatizo ya figo mengi yanasababishwa na watu kujinywea madawa yaliyokuwa hayana mpangilio.
Sasa ni kwa sababu ya kukosa elimu Bwana Ali, ni masuala ya uchumi unachangia, ni kutokuamini tiba sahihi ambazo zinapatikana hospitali.
Swala hili ndio nimesema kwamba kwanza tukubaliane kwamba kila kipindi, kila mwaka hutokea kipindi cha namna hii.
Tukiacha hiyo mambo ya kipindi, lakini kama unavyosema kwamba watu wanakunywa pia dawa wanaharibu figo, kama hivyo ambavyo unasema, mtu anaweza akaumwa kitu fulani akasema mimi sendi natumia kitu fulani mtani, anachuma majani anafanya.
Sasa serikali
Ni kwa sababu ya uchumi, ni kwa sababu hawaamini tena kwenye tiba za hospitali, ni kwa sababu gani hasa wanakosa elimu?
ni
Ni nini hasa?
elimu inatolewa katika mazingira mafupi sana, kwa sababu Wizara ya Afya itakapoweka elimu kwa njia nyingi tu watu wakaelimika, kwa sababu zamani madaktari walikuwa wanapita mpaka mashuleni, unaangaliwa meno, unaangaliwa, lakini utaratibu ule umekufa, umenifahamu?
Mara chache unafanyika sasa hivi.
Lakini zamani ilikuwa kwa kweli, ilikuwa kila baada ya muda wanapita na sasa na hili suala la matatizo ya macho na athari zinazotokea, ni wajibu wa wizara kuhakikisha kwamba kwa njia moja ama nyingine wanaongeza uwezo wa kuelimisha watu ili waweze kuelimika na kuacha kutumia dawa kiholela, kwa sababu leo
Kwa hiyo inawezekana sio swala la uchumi, ni swala la watu kukosa elimu.
uchumi kwa kweli, uchumi tukiutafsiri uchumi, Kila kitu utasema ni uchumi, lakini tatizo elimu zinazotolewa hazitoshi kuwafikia walengwa na kuacha tabia ya kutumia madawa kiholela. Lakini vile vile kama kuna tatizo la dawa kwamba hazipo, serikali watoe kauli kwamba tuna upungufu wa dawa za macho kwa sasa hivi, kwa hivyo watu waende wakajifukiza, kwa sababu taarifa ile ambayo kuwa bado hakujapatikana dawa sahihi na hivi na nini hivi, sikubaliani nayo. Hakuna maradhi yaliyokuwa hayana dawa. Swala la msingi ni usimamiaji wa kuhakikisha kwamba haya maradhi yaliyopo yanaondoka na hayaleti athari za juu kama ilivyokuwa, kama inavyoanza kutokea, kwa sababu zamani ilikuwa yanatokea kweli, lakini
Lakini kitu ambacho nabakia nacho kwenye maswali na unajiuliza tangu niliposikia hii taarifa ni kwamba hicho tunajua jinsi ambavyo liko very sensitive, si ndio? Maanake ukijichosha tu hivi kidogo lazima uhisi. Halafu mtu anapata ujasiri wa kwenda kuchukua pengine hilo limau, akachukua pilipili manga inawasha, kitambo mdomoni tu inawasha, akachukua tangawizi au pengine akaambiwa labda kitu fulani ndio kinatibu jicho, yani inakuwaje kuwaje?
Pilipili manga.
Maana yake labda pengine kwa namna ambavyo mtu anaweza kutenda hivyo, kitu gani hasa? Hebu tuliangalie hili, hebu kwa sekunde japo kidogo, Bwana Mshangama.
Ndio nasema alizungumza Sheikh Ali, inaendana vile na masuala ya uchumi, fedha. Kwa sababu unaponunua ile dawa let's say ambao kanunua kile kichupa kidogo shilingi 3000 au 4000, unapoenda kununua ile dawa tayari watoto wako wawili au watatu, usubuhi mama anataka pesa, baba anataka pesa kumpa ile ende shule. Sasa kufidia ile, unaona bora ile ndimu yangu iliyobakia jikoni.
Lakini bila kutafakari kwamba hiyo ndimu nikiitia tu kwenye chakula pia inanipa wakati mgumu, afu naenda kutia kwenye jicho.
Imani ushakuwa hawana, aliposema elimu.
Inashangaza kidogo, lakini kwa sababu nahimizwa kuna muda pia wanatukimbia, naomba tuweke nukta hapo.
anajua.
Tutakuja kuliangazia wakati mwingine pia. Na mtazamaji, kabla hatujaondoka, hebu tupate kwanza kitu cha kututoa kwenye ile hali ya kuchoka choka hivi. Kibwagizo ndo tukiangalia.
你那个，你上医院看过没有？你？
Na watu ni waajabu kweli kweli. Hatari, unasimamisha bajaji ya mtu kwa kuvaa tu kisoksi yako na kiatu chako, ukipigwa utasema umeonewa kweli. Sawa, na mtazamaji, bila shaka umeweza kuburudika, lakini kabla ya yote na tujikumbushe habari kuu leo hii. Habari kuu katika rada leo hii. Dkt. Mwinyi awataka mawaziri kusema ukweli wanapolazimika kuwajibika. Watu wanaodhaniwa kuwa ni Wamasai wamemjeruhi afisa wa Mji Mkongwe. Na ugonjwa wa macho mekundu umeendelea kuongezeka. Na mtazamaji, hizo ndo habari kuu ambazo tumekuangazia katika rada leo hii. Ni kushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia na kutuangalia kupitia ZBC, lakini nishukuru timu nzima ambayo imeweza kufanikisha kuruka kwa kipindi hiki cha rada kwa siku hii ya leo. Mimi ni Asha Hmidi Omar, ambao nimeshirikiana nao ni Bwana Ali Makame Isa ambaye ni mtaalamu wa masuala ya siasa na jamii. Halikadhalika pia nimeshirikiana naye hapa Bwana Abdul Hamid Mshangama ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi. Mpaka wiki ijayo, panapo majaliwa, tukutakia weekend njema.